Umekuwa na kiwango kizuri sana na nimeambiwa wewe ni golikipa wa Zanzibar Heroes kwa maana ya Zanzibar One.
Ndiyo, kwa jina naitwa Ahmed Ali Suleiman, maarufu wangu Salula. Mimi ni kweli ni mwanafunzi na pia ni goalkeeper timu ya taifa Zanzibar Heroes. Kwa hilo nakubali.
Na labda unaweza vipi kuhimili mpira wakati huo pia ni mwanafunzi unasoma?
Kiukweli katika mpira au jambo lolote ukiongea ukweli ndio unapofanikiwa kwa upande fulani. Kwa hiyo mimi mkataba wangu kutokana na timu za hapa Zanzibar au hii timu yangu ya Malindi, mkataba wangu ni kwamba mimi ni mwanafunzi. Kwa hiyo wakati ambapo nahitajika kusoma au nahitajika chuoni kwa vipindi, mimi nahitajika lazima niko chuoni kwa vipindi vilivyokuwa muhimu. Otherwise vipindi ambavyo havistahiki kuwa muhimu naweza hitajika kwenda kuwekwa mazoezi. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama mimi najipangia kipindi hichi ni cha kwenda chuoni, kipindi hichi ni kwenda mazoezi, ila isipokuwa mambo mawili hawezi kutoka wakati mmoja. Sema wewe mwenyewe mtu mwenyewe unavyojipangia. Mimi ninafika sehemu, inafika wakati na base chuoni sana kwa ajili ya kupata manufaa na kufanya vizuri, kuperform vizuri masomo yangu. Na inafika sehemu baadhi ya siku chuo kikifungwa na kuwa na attend mazoezi vizuri. Kwa hiyo nahisi kama huku na huku naweza nikafanikiwa kutokana na mipango yangu.
Sawa. Na chuoni labda tukumbushe unachukua kozi gani huko?
Chuoni diploma nimesoma Human Resource Management na degree nachukua Public Administration.
Okay. Ligi ya Zanzibar unaionaje lakini?
Kiukweli ligi ya Zanzibar kwa hapa kwetu ni ligi ambayo ni nzuri na ambayo inatoa vipaji vya wenye uwezo wa hali ya juu, ila isipokuwa ligi inajua ikosa mdhamini na kuwa haina ladha sana, ila isipokuwa ndo lazima tukubaliane nayo kwa sababu kwetu ndo kwetu, mtu ni chake.
Labda hii ndo inakufanya una concentrate sana kwenye masomo kuliko mpira.
Unajua kitu chochote Mungu hujajua kakupangia wapi. Mpira ni hobi yangu na kusoma ni hobi yangu. Kwa hiyo hata hivyo huo mpira ndio unaonifanya mimi nisomeshwe kwa sababu nasoma lakini nasomeshwa kwa ajili ya mpira. Huko huko chuoni tuna timu yetu ya mpira tunachezea, kwa hiyo sisi wanachezaji tunasomeshwa bure. Kwa hiyo siwezi kusema ni udharau mpira niendelee kusoma hali ya kuwa huo mpira ndio unanifanya mimi nisome. Kwa hiyo sina jinsi, lazima nipigane na vyote viwili.
Ah, okay. Kwa hiyo kumbe mpira ndio unakufanya una nani? Unasoma kufanya masomo yako.
Ndio.
Na ni kwa kiasi gani labda unasaidia mpira kufanya unaendelea na masomo yako?
Mpira isipokuwa tunashindana ligi za vyuo, tunatoka nje ya nchi ya vyuo tunashindana na kikweli tunachukua makombe. Kwa hiyo kwa kiasi ambacho tunasomeshwa ni 100% ya fedha tunatolewa chuoni, isipokuwa yeye ni kuattend darasani na kufanya vizuri katika masomo yako ili kwa ajili ya kuendelea.
Mwisho kabisa, Tanzania bara kule, ni mlinzi gani wa lango ama golikipa gani ambaye anakuvutia sana, unavutiwa na uwezo wake?
Kiukweli Tanzania bara kwa ligi ya Tanzania ni Watanzania watupu au ligi nzima kwa ujumla?
Ya ligi nzima kwa ujumla.
Kwa Tanzania bara ni goalkeeper tofauti, wapo wengi tu, kuna Aishi Manula, kuna Beno Kakolanya, Mohamed Mwali yupo anachezea Lipuli FC, goalkeeper Azamu, wote wananivutia.
Shukrani sana.
Okay,
kila la heri.